Maana hapa kuna shida, tuko sawa sawa? Yaani hapo kuna shida. Ukiona unamwambia mtoto fanya na mtoto hafanyi, maana yake hapo kuna shida. Sasa lipo agizo kuu ambalo Mungu alilitoa kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya kanisa lake. Hilo ni agizo kuu duniani kote. Marko sura ya 16, 15 mpaka mstari wa 16. Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hili ni agizo, ndio tunasema hiyo ndio Great Commission, ndio agizo kuu. Yako maagizo mengi ambayo Mungu ameyatoa. Yako maagizo mengi pamoja na kuishi maisha matakatifu, yako maagizo mengi. Haleluya wapendwa. Wangapi wananisikia ninachosema hapa? Yaani viko vitu vingi ambavyo Mungu ametuagiza tufanye, pamoja na zile amri 10 tumeagizwa tufanye. Yote hayo ni maagizo ya Bwana. Lakini katika maagizo yote liko agizo moja kuu ambalo Bwana amelitoa kwa watu wake, ambalo linatutaka kwenda ulimwenguni kote tukahubiri Injili. Hilo ni agizo kuu. Na tunaliona agizo hilo hilo analitoa kwenye Mathayo sura ya 28. Anasema mkawafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi. Hilo ndio agizo kuu ambalo Yesu amelitoa. Hasa tunaona kuna upuuziaji mkubwa wa kulitimiza hili agizo. Unapoangalia kanisa la sasa au waamini wa sasa, kuna upuuziaji mkubwa. Ukitaka kujua kwamba kuna upuuziaji mkubwa ni pale ambapo unapoweza hata wewe mwenyewe pale ulipokaa ukajiuliza tu, kutoka Januari hivi nimewashuhudia watu wangapi habari za Yesu? Halo? Utajitambua ya kwamba pengine hata mtu mmoja. Hebu fumba macho yako pale ulipo, nikuulize swali hili. Uwe tu mwaminifu. Uwe tu mwaminifu. Na unajua ukisema uongo, si Mungu anakuona. Yaani unazidi kuongeza nini? Kosa. Ni wangapi tangu Januari wamemshuhudia mtu mmoja kwa Yesu? Kushuhudia, sisemi habari ya kuokoka. Kushuhudia na kuokoka, anayeokoa ni Mungu, tunayeshuhudia ni sisi. Kazi ya kuokoa ni ya Mungu, kazi yetu sisi ni kuihubiri Injili na kushuhudia. Sasa nataka wangapi ambao wanasema mchungaji, mimi nimeshuhudia mtu mmoja na zaidi. Nyosha mkono. Mtu mmoja na zaidi. Naona nasema hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni watu 10 tu. Kwa unaweza ukaona ishara hiki kinachokizungumza. Na hata hao watu 10 naona kama ni idadi kubwa sana. Kuna wengine wamenyoosha mkono hata hawajafanya. Naona kama idadi. Kwa hiyo tunaona kuna kupuuzia. Tunaposema kupuuzia ni ile hali ya mtu kuona hakuna umuhimu. Kuona hakuna umuhimu, siku inapita tunasahau ya kwamba Yesu mwenyewe anaonekana. Ukisoma ile Yohana sura ile ya 4, unamwona Yesu anashuhudia yule mwanamke Msamaria na mpaka anaokoka, na baada ya kuokoka anakwenda kuwaleta watu wengine. Wanafunzi wake wanampa chakula. Yesu anawajibu, hapana, chakula changu mimi ni hiki, ni kuyatenda mapenzi ya Mungu aliyenipeleka. Na mapenzi ya Mungu ni kuwaleta watu kwa Mungu, ni watu wamjue Mungu. Kwa kama Yesu mwenyewe aliona kuna umuhimu wa kushuhudia, wewe ni nani mpaka unapuuza? Kwa tunaona hili ni tatizo kubwa sana sana sana. Hapa nimesema kati ya Wakristo au makanisa 100 unakuta ni 5% tu mpaka au 10 ndio wanaojihusisha kupeleka Injili kati ya makanisa yote. Kwa ninaposema ni tatizo, ni tatizo la dunia kweli. Yaani kati unapoangalia kati ya washirika ndani, kati ya washirika 100 ni washirika 5 tu.
Wakizidi sana 10. Si unaona hapa tu ni 10 tu. Hao ndio ambao wanaojihusisha kutimiza agizo kuu. Unaposoma Mathayo 9 ule mstari wa 37 mpaka 38, Mathayo 9:37 mpaka 38. Andiko linasema alipoona makutano aliwahurumia. Ni Yesu huyo. Alipoona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa tunaona watu wamechoka, matatizo yamewapiga, shida zinawasumbua, lakini suluhisho la matatizo ya watu wao lipo kwangu mimi na wewe. Lakini ukituangalia tunapuuza, hatuendi. Ule mstari wa 37 unasema ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa maana yake wako watu wengi wanaohitaji kusikia habari njema za Yesu. Nimekwambia sio swala la kuokoa. Wewe ni swala la kuzungumza. Wewe ni swala la kumwambia mtu habari njema. Kuokoka ni jukumu la Yesu, sio la kwako. Sasa anasema mavuno ni mengi yaliyo tayari. Maana yake yuko tayari Bwana kupeleka mavuno aende, lakini shida ni watenda kazi. Ndio maana mstari wa 38 anasema muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi. Maana yake watendakazi ni wachache. Wapendwa, tunamhitaji Bwana katika eneo hili. Ukawaambia watu kuna siku ya kushuhudia, utachoka. Tulikuwa na siku, tulikuwa na siku ya wanaume juzi hapa. Mwenyekiti wa wanaume amekaa hapa. Anaweza kawa shahidi wa hichi ninachosema. Tulipotangaza twende tukapeleke habari njema hospitali na mahali wapi, walijitokeza watu wangapi? Hata 10 hatukufika. Hawa watu wako wapi? Wamepuuzia, hawaoni sababu. Unaposema kuna vipindi vya kushuhudia, mwenyekiti wa uinjilisti yuko pale. Anaweza kawa ni shahidi. Tunapotangaza watu waje kushuhudia, wangapi wanakwenda? Wanajikuta ni ile idara ya uinjilisti ndio wanakwenda kushuhudia. Lakini kazi ya kushuhudia sio ya idara ya uinjilisti. Kazi ya kushuhudia ni kazi ya kanisa. Lakini hao waamini wapo wapi? Mbona hawatoki? Wanapuuzia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Waamini wa kizazi cha sasa kutojihusisha na kutimiza agizo kumesababisha mahusiano na Mungu wetu kutokuwa mazuri. Kwa tendo hili la sisi kupuuzia kunasababisha mahusiano sisi na Mungu wetu kutokukaa vizuri. Hebu nikuulize swali, wewe mzazi umekaa hapo, unamtuma mtoto nenda dukani, haendi. Hivi mtakuwa na mahusiano mazuri? Nenda sokoni, haendi, anakupuuza. Utakuwa na mahusiano mazuri? Kwa mahusiano mazuri kati ya mzazi na mtoto ni pale ambapo mtoto anatii maagizo ya Mungu. Unaposoma Mathayo 21 ule mstari wa 28 mpaka 31, Mathayo 21, 28 mpaka 31. Hapa tunaona Yesu anatoa mfano wa baba mmoja aliyekuwa na watoto wawili na alikuwa na shamba. Akamwita mtoto wa kwanza, akamtuma, akamwambia nenda kafanye kazi shambani. Yule mtoto wa kwanza akasema, baba, hey, unajua baba mimi nakupenda sana nakutii na nini, sasa ndakwenda. Alipofika njiani akapotea, hakwenda. Akamwita mtoto wa pili, akamwambia hebu njoo hapa mwanangu. Akaja, nataka nikutume. Sawa baba, nenda shambani ukafanye kazi. Akasema nani aende shambani? Unaona mimi mtu wa kwenda shambani mimi? Baba akajisikia huzuni sana. Lakini yule mtoto alipotoka kwenda mbele akaona hii ndio nilifanya kweli jambo sawa sawa hili. Akakumbuka, akarudi kwa baba yake akasema, baba nimetubu, nyongi se, yani nimetubu.
Ninaomba Baba unisamehe, ninakwenda. Yule mtoto akaenda. Sasa Yesu anauliza ni yupi ambaye anayetenda mapenzi ya baba yake? Kumbuka, kutenda mapenzi ya baba, hapo ndipo kwenye mahusiano. Halo? Ndio maana Yesu anasema chakula changu ni hiki, mimi niyapende mapenzi ya nani? Ya baba yangu. Maana yake ayakuze mahusiano na baba yake. Anasema sasa ni yupi ambaye yupo kwenye mahusiano mazuri ya baba yake? Akasema ni huyu wa pili, hata kama alikataa lakini alitubu na akaenda. Lakini huyu wa kwanza hakwenda. Ndivyo lilivyo kanisa la sasa. Ukiwaambia watu kuna hili, wanaitikia ndio, hawaendi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa ni watu ambao ndio shida, watu wenye vuguvugu, yaani huku wapo na huku wapo, na hizo ndio dalili ya uvuguvugu. Sio moto wala sio baridi. Maana yake wanaitikia vizuri, hawatendi. Na hilo ndio ambalo limesababisha mahusiano na Mungu wetu kutokuwa mazuri. Mpaka sasa kanisa na Mungu wetu hatuko kwenye mahusiano mazuri kwa sababu sisi sio watii. Utakapoanza kutii agizo kuu, utaona mahusiano yako na Mungu yako yanabadilika. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini mfano mwingine tunauona kwenye Mathayo 25, ule mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 29. Mathayo 25 kuna mfano mwingine hapa Yesu anautoa. Anasema yuko mtu mmoja alikuwa tajiri na alikuwa ana dinari zake, ana talanta zake. Akachukua talanta ya kwanza akampa, akachukua talanta 5 akamkabidhi mtu wa kwanza. Akachukua talanta 5 akamkabidhi mtu wa pili. Akachukua talanta 5 akachukua talanta 5 za kwanza akamkabidhi mtu wa kwanza. Talanta 2 za pili akamkabidhi mtu wa pili, na talanta 1 akamkabidhi mtu wa tatu. Akawaacha. Alipowaacha, baada ya kuwaacha kilitokea kitu gani? Yule mwenye talanta 5 akawajibika kwa kile alichopewa kukizalisha, akazalisha 5. Yule mwenye talanta 2 akawajibika kwa kile alichopewa, akazalisha 2 za ziada. Lakini yule mwenye 1 akaifukia, hakuzalisha yoyote. Sasa kimbembe kinakuja pale sasa, yule bwana anaporudi sasa anataka mahesabu yake. Wapendwa, tumepewa talanta. Wokovu ni talanta Mungu ambaye Mungu amekupa ukazalishe, ukazae matunda. Je, tunatumiaje wokovu tulionao? Mungu ametupa wokovu bure. Hiyo ni talanta. Tunatumiaje wokovu tulionao? Unaposoma ule mstari wa 25, unaona yule mwenye talanta moja anajibu. Anasema hivi, basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Sikiliza mstari wa 26, jinsi ambavyo yule bwana alivyojisikia vibaya, na ndivyo jinsi ambavyo Mungu anavyojisikia vibaya. Anasema bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kwamba navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Mstari wa 28 ndicho kinachotokea kwetu sasa. 28. Basi akamnyang'anya talanta 5 hiyo, akasema mnyang'anyeni talanta hiyo hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa mambo magumu ambayo kanisa tunapitia ni kwa sababu sisi sio watii. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sisi sio watii. Yaani hilo ndio tatizo kubwa.
Ambalo linasumbua kanisa la sasa. Kwa hiyo tunajikuta tunaishi maisha ya umaskini kwa sababu ya kutokuwa watii. Tunaishi maisha ya uhitaji sababu kutokuwa watii. Maana yake neno halisemi kwamba tutakuwa wahitaji. Sisi tutagawa, tutakopesha. Halo? Tunapita kwenye vipindi vigumu ni kwa sababu ya kupoteza utii. Tumenyang'anywa zile talanta ambayo Bwana ameweka kwetu. Lazima turudi kwenye nafasi ndipo tuyaone hayo. Lakini pia tuna jambo lingine, kwa sababu ya kutokutii tunashindwa kupokea majibu ya maombi yetu. Kwa sababu ya kutokutii huko huko agizo kuu, tunashindwa kupokea majibu ya maombi yetu. Yohana 15 ule mstari wa 16. Yesu anaongea na wanafunzi wake, si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyechagua nyinyi, na nikawaweka ili mwende mkazae nini? Matunda, na hayo matunda yapate kukaa, ndipo muombe Baba lolote. Maana yake kwamba ili tuweze kumuomba Mungu na Mungu akatujibu, Mungu anaangalia namna gani ambavyo tumetimiza agizo kuu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana tunaomba majibu hatupati. Tunakesha na kuomba majibu hatupati. Mungu anakuangalia, je, wewe ni mtii kutimiza agizo kuu? Akiona sio mtii anakutupa pembeni. Lakini pia tunashindwa kuona ishara na maajabu vikitokea katika maisha yetu kwa sababu ya kupoteza utii. Unapolitii agizo kuu ndipo ishara na maajabu vinatokea. Bwana Yesu atusaidie. Lile andiko ambalo tumelisoma mwanzoni kwenye Marko 16, 17 na 18, ukitulisoma kuanzia 15 na 16. Sasa ile 17 na 18 ndipo ambapo vinaeleza kitu gani ambavyo ukitekeleza, mstari wa 15 na 16, kama utaenenda ulimwenguni mote na kuhubiri Injili na waamini wakabatizwa na yote hayo, kitu gani kitakachotokea? Ule mstari wa 17 na 18 ndipo unapoeleza, unasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tukitaka kuona ishara na maajabu vikitokea, tutimize agizo kuu. Tukitaka kuona tunashika nyoka wasitudhuru, tutimize agizo kuu. Unajua huwa tunatumia andiko hili bila kulijua. Unasema wao amesema utashika nyoka hata ukila kitu cha kufisha. Rafiki yangu, kama hautimizi agizo kuu, kila kitu cha kufisha kitakudhuru tu. Halo? Neno limesema tukishika tutakula hiki hata kitatokea. Ndugu yangu, kama sio mtii kitakutokea. Maana yake Mungu anaangalia, je, wewe ni mtii? Kama sio mtii, ukipewa sumu inakwenda moja kwa moja na inakumaliza. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Suluhisho la mambo haya ni nini? Naomba wakati Sound of Hope mkijiandaa kuja, muda wangu umenikatikia hapo. Suluhisho la mambo yote hayo ni nini? Ni kufanya mambo ambayo tunayaona kwa yule katika wale wana wawili ambao waliotumwa kwenda shambani. Yule wa pili alifanya nini? Unakumbuka yule wa pili alitumwa akasema siendi. Kama ambavyo sisi tumetumwa tukasema hatuendi. Lakini tunaona yule mtu wa pili alichukua hatua. Suluhisho lake, yule mtu alichukua hatua, tunaona alirudi na akafanya nini? Akatubu. Kwa suluhisho la kwanza ni kufanya matengenezo. Amina wapendwa. Tukitaka tuone matokeo ya yale tunayoyaomba, tukitaka tuzione baraka za Bwana katika yale ambayo tunatembea nazo, tukitaka kuona nguvu za Bwana katikati ya maisha yetu, suluhisho ni kurudi na kutengeneza na kutubu. Yule mtu anasema alirudi akatubu, alafu akachukua hatua ya pili. Biblia inasema akaenda.
Anasema akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Kwa hiyo ni kutubu na kwenda. Tufanye matengenezo alafu twende. Bila hivyo hatuwezi kumuona Mungu. Simama pale alipo. Mwambie jirani yako, mambo ni kutubu na kwenda. Mshike mkono jirani yako, mwambie tukitaka, na huo ndio uamsho wenyewe. Yaani uamsho wenyewe, uamsho kitu cha kwanza ni matengenezo. Huo ndio uamsho. Uamsho ni kutengeneza, ni kutengeneza pale mahali palikobomoka. Alafu uamsho ni kuanza kutendea kazi kile ambacho tunachokipokea. Huo ndio uamsho. Pasipo hapo hakuna uamsho. Tutubu twende, tutaziona nguvu za Bwana. Tutubu twende, tutaona miujiza ya Bwana. Tukitubu na kwenda, tutaona mambo yakitokea katikati ya maisha yetu. Sasa ndio ufuo utatuongoza katika pambio hapa. Tutakwenda kumsifu Mungu, kisha tutamwambia Mungu, naomba utusamehe. Wewe uliopo hapa, chukua hatua, mwambie Mungu ninatubu na kutengeneza. Alafu Mungu nisaidie sasa, nataka kwenda ili nikaihubiri Injili, na huo uamsho nikiutenda, yote nitakayoyaomba naamini ya kwamba nitapokea kutoka kwako.
Haleluya. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Tunaenda kumsifu Mungu wetu sasa. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe unatenda mema.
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 Uinuliwe, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe unatenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe unatenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe unatenda mema.
Uinuliwe, upewe sifa Bwana wa mabwana, upewe sifa unatenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe unatenda mema.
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 Unatenda
Bwana unatenda mema.
Unatenda mema.
Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa sababu ametenda mema kwenye maisha yetu. Unatenda mema. Bwana unatenda mema.
Unatenda mema.
Nawe unatenda mema.
Unatenda
Bwana unatenda mema.
Unatenda mema.
Unatenda mema.
Unatenda mema.
Unatenda mema.
Unatenda mema.
Haleluya.
Wakati wa ukame huachi ninyauke, ona kupenda uninyunyiziaye maji wakati wa ukame huachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu. Baba nakupenda, Mfalme nakupenda, we mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, Bwana nakupenda, Mfalme nakupenda, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, nakupenda, Bwana nakupenda, peke yako mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, haleluya, nakupenda Bwana nakupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, Bwana nakupenda, wewe nakupenda, mnyunyizi wangu, Mfalme nakupenda, Bwana nakupenda, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu.
Upo katika wingu la Roho Mtakatifu mahali hapa siku ya leo. Jiachie mbele za Bwana wakati wa siku ya leo. Mwombe Bwana, mwombe Bwana, mwombe Bwana toba. Tubu mbele za Bwana. Mwombe Bwana toba mbele za Bwana. Omba toba. Alafu mwambie Bwana, niko tayari kwenda. Mwambie Bwana, niko tayari kwenda. Niko tayari kwenda Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba. Tunashuka mbele za kiti chako cha enzi. Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa fadhili zako, tunakushukuru kwa matendo yako makubwa ya ajabu. Bwana amekuwa pamoja nasi kwa kutufundisha somo hili na kutimiza agizo kuu. Bwana, tumekuona wewe, hakika tumepungukiwa rehema, tumepungukiwa neema, tumepungukiwa baraka, tumepungukiwa mambo mengi kwa sababu ya kutokutii sauti yako. Tumeshindwa kutii sauti yako. Tusaidie Baba, tusaidie Baba, Saidie kanisa lako, wasaidie watu wako Baba, tukapate kutii Bwana. Tusaidie watu wako Baba, tusaidie watu wako Baba, tusaidie watu wako Baba. Asubuhi ya leo Baba, tunataka tutii Bwana. Nisaidie kanisa lako tupate kutii Bwana, tukatii agizo lako Baba. Tumeshindwa kutii Baba, tumeshindwa kutii Baba, ndio maana tunashuka mbele zako. Tusaidie Baba, tunahitajika kuwa watii Bwana mbele zako, na tumeona madhara ya kutokutii Bwana. Tumeshindwa kusikia Bwana, maombi yetu yameshindwa kufikiwa na wewe, nasi tumeona mahusiano yetu na wewe Bwana yasiyo mazuri. Naomba Mungu wa majeshi, rabakari ya basaka, rinda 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 rabakari ya basaka. Baba, twaja mbele zako, tunakuja mbele zako, nalileta kanisa lako na waleta watu wako Baba, tusaidie watu wako. Tuko tayari kwenda, tuko tayari kwenda kushuhudia, tuko tayari kwenda kuhubiri Injili, tuko tayari kwenda, tuko tayari kwenda Baba. Na waleta watu wako Baba walio tayari kwenda asubuhi ya leo Baba, na waleta watu wako walio tayari kwenda, walio tayari kwenda. Na asante Bwana, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako, asante kwa maombi, asante kwa ajili ya yote ambayo Bwana umeendelea kusema nasi, umeendelea kusema nasi. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa utukufu wako Bwana. Tunasema asante maana umeendelea kusema na watu wako. Nasi Baba tunakuja mbele zako, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante kwa fadhili zako, tunasema asante kwa wema wako, tunasema asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu Bwana umetuhurumia Bwana. Tukiwa katika hali ya maombi, tukiwa katika hali ya maombi asubuhi ya leo, wakati wengine ukiendelea kuomba toba na utakaso na kuomba Bwana akuwezeshe sasa kwenda. Ukiwa mahali hapa unalohitaji lolote lile, unataka tumshirikishe Mungu asubuhi ya leo, basi njoo chukua hatua sasa. Njoo katika madhabahu ya Bwana tukapeleke hitaji letu. Mungu wetu yuko mahali hapa, akutane na kiu yako, akutane na hitaji lako. Mungu yuko mahali hapa, sogea katika madhabahu ya Bwana. Mungu anakwenda kukutana na hitaji lako. Ninakuhakikishia kabisa, Mungu anayejua sirini, Mungu anayetujua anakwenda kutenda sasa. Mungu anakwenda kutenda sasa. Mungu anakwenda kutenda sasa. Kitabu kile cha Wafilipi sura 4 anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Mungu anazijua haja zako, na hivyo sasa ni wakati wa kupeleka. Na wewe uliopo kule nyuma unapoendelea kuomba, na watu waliopo hapa mbele tunakwenda kuomba nao sahizi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na waleta watu wako waliopita katika madhabahu yako asubuhi ya leo mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamleta mama huyu mikononi mwako. Naomba Baba, kutana na hitaji lake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kutana na hitaji lake sasa, kutana na hitaji lake sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea hitaji lako, pokea hitaji lako. Baba, namleta kijana wangu huyu mikononi mwako. Naomba Bwana, kutana na hitaji lake asubuhi ya leo. Baba, mtembelee na kumgusa na kumuinua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, namleta mjoli wako. Naomba Bwana, kutana na hitaji lake, kutana na hitaji lake, kutana na hitaji lake, kutana na hitaji lake asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namleta mama huyu, naomba Bwana asubuhi ya leo kutana na hitaji lake, kutana na hitaji lake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Mshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu kwa maombi yote tuliyaomba siku ya leo na yale na neno la Bwana na siku nzima hii ya leo. Baba, tunakuja mbele zako tukikushukuru wewe, tukikuhimidi wewe, tukisema asante, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Umetutia nguvu Baba na kutuwezesha. Tuhimidiwe Baba, uhimidiwe Mungu mwenye nguvu, uhimidiwe Mungu mwenye uweza. Asante kwa baraka zako, asante kwa ushindi wako, asante kwa Matendo yako makubwa ya ajabu. Nalikabidhi kanisa lako na wakabidhi watu wako asubuhi ya leo Bwana, naomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen, amen. Basi tukatoe sadaka sasa na kisha tuailishe ibada yetu. Tukatoe sadaka sasa.